Nani amekwambia kwamba maisha ya wanandoa yanategemea mapenzi peke yake? Ukweli ni kwamba nyumba nyingi tunazoziona na wanandoa wengi tunaowaona wanaishi maisha yao si kwa kutegemea mapenzi peke yake, bali wanategemea kuheshimiana, wanategemea maslahi yanayowaunganisha, wanategemea vitu ambavyo wanashirikiana kuvipenda kama vile watoto na mambo mbalimbali. Maisha ya wanandoa hayategemei mapenzi peke yake. Na dhana hiyo kwamba ili ndoa iweze kuendelea kuwepo basi inahitaji mapenzi yawepo baina ya wanandoa, hiyo sio dhana sahihi. Kisa kimoja ambacho kilimtokea Saidina Abubakar radhiallahu anhu alipokuja kushtakiwa na mmoja miongoni mwa masahaba wenzake kwa kumwambia, ya Amira almu'minin, mimi nimemwambia mke wangu na nimemuuliza kama kweli ananipenda basi aape kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ananipenda. Lakini yule mwanamke aliapa mara tatu kwa kusema kwamba hanipendi. Kumbe mimi naishi naye maisha ya siku zote niko naye, hanipendi na tunaishi kwa uongo tu. Saidina Abubakar akamwambia, mwite mke wako hapa. Kweli yule mwanamke akaja na Abubakar akamuuliza, kwa nini umemwambia mume wako maneno kama hayo? Akasema, ya Amira almu'minin, mimi naishi naye, tunaheshimiana, tunalea watoto wetu, haki zake zote za msingi nampatia, lakini ameniapisha nitoe ukweli uliopo katika nafsi yangu. Je, nampenda au simpendi? Ukweli ni kwamba mimi siwezi kuapa kwa uongo, mimi simpendi. Kwa hiyo nilikuwa naishi naye kwa sababu ya kumheshimu, kwa sababu ya ushirikiano baina yetu, kwa sababu ya vitu ambavyo wote tunavipenda ambao ni watoto wetu. Ndipo pale Abubakar akamgeukia yule ndugu yake sahaba na kumwambia, ewe ndugu yangu, mbona unajiingiza kwenye matatizo? Kwa nini unamwapisha mke wako kiapo cha kutambua kwamba anakupenda? Nyumba hizi hazijengwi na mapenzi peke yake. Zinajengwa na heshima, zinajengwa na kuaminiana, zinajengwa na watu kukumbushana, zinajengwa na watu kukumbuka fadhila ambazo wamefanyiana. Kwa hiyo ndugu yangu, kusema kweli, maisha ya ndoa yanapita katika misukosuko mingi sana, lakini kama utaweka kigezo cha ndoa kuendelea na kutoendelea ni mapenzi baina ya mume na mke, basi ndoa nyingi na nyumba nyingi sana zingekuwa zimevunjika.